Miezi 5 iliyopita inaitwa Malume, ambayo inaitwa Dr. Malume, ambayo ni ngoma ya Moni Centrozone, yupo na Q Chief, Q Chilla. Ushanielewa eh? Na kazi ambayo umeisikiliza kabla ya kucheza kazi ya Moni, kwa maana Dr. Malume, kuna kazi inaitwa Malume ambayo ni ya Q Chilla, yupo na Rapture, yupo na Chidi Benzino, Chuma cha Ilala. Na hii kazi imetoka jana, kama si juzi, kwa maana leo ni Oktoba 27, ina kama siku mbili hivi. Imetoka juzi na ina trend, ipo katika trend za muziki Tanzania. Kama unafuatilia fuatilia trend za muziki Tanzania, kazi inaitwa Malume. Hii kazi ya pili ni kazi ambayo haija Chilla, ni vile vile alivyofanya, hajafanya verse, chorus imehama. Kama nimesikia vizuri, ni chorus moja imefanywa kwenye nyimbo mbili tofauti.
Tofauti.
Ushanielewa eh? Kwa hapa nyuma ya pazia kuna kitu itabidi tuzungumze na Moni. Kabla ya Moni kusema chochote, bwana Bandago ulitaka kusema kitu, nikwambia tulia.
Ehe, ni kweli naiona hii itakuwa ni kuna inanirudisha katika kumbukumbu mojawapo, nadhani kama sio My Boo ama ni nimesahau title. Kuna wimbo ambao Q Chief ashawahi kushirikishwa pia na DJ Carter, alafu
Umepatia lakini umehama kwenye maelezo.
ndio ehe, ambao alikuja ehe.
Maibu ni wimbo wa Jafarai ambao Chilla aliufanya tena. Maibu, maibu, maibu.
Kuna wimbo ambao alikuwa ameshirikishwa na DJ Carter, nimesahau title yake inaitwa nini, nitajaribu na ufuatilia hapa kuweza kujua wimbo, lakini alikuwa ameimba pia chorus katika wimbo wa DJ Carter, alafu baadaye akaja pia akairudia Q Chief akaja akaifanya tena kwa mara nyingine. Lakini kile kitu kwa mara nyingine nakuja nakiona ambapo kwamba amepiga Malume katika ngoma ya Moni Centrozone ambayo ni Dr.
Ndio.
Malume, si ndio? Lakini kile kile ambacho kimeimbwa katika Dr. Malume ndio kitu ambacho unakuja ukisikia pia katika ngoma yake yeye mwenyewe akiwa na ya Malume akiwa amshirikisha Rapture pamoja na Chidi Benz, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kitu kwa mara pili ambacho nakiona kinajirudia kama hivi. Sasa maswali ni kuhusiana na swala zima la hii la Moni Centrozone kwamba imekuwaje hivi. Je, ni sahihi kwa kufanya hivi? Na vile vile je, kwa kufanya hivi inawezekana kwa Moni imechukuliwa kawaida ama haijachukuliwa kawaida? Na watu wengi pia wamekuja kuwa na maoni tofauti tofauti kwa hiki kitu ambacho wanakuja kukisikia.
Kwanza unajua kuna kitu kimemtokea Moni kabla tujaenda moja kwa moja kwenye hii hoja yetu ya msingi.
Ndio.
Moni siku mbili tatu hapo tulikuwa tunatakiwa tuwe na interview naye kama una kumbukumbu nzuri, lakini ikashindikana kwa sababu akaunti zake mpaka za YouTube zilipotea.
Ndio.
Yaani ni kama kuna watu wamezihaki zile akaunti. Sasa kabla hujafanya chochote kuhusiana na hiki ambacho tuko nacho mezani, ngoja kwanza tumuulize Moni, maana tayari tuko naye kwenye line, atuambie harakati za kurudisha akaunti yake ya Instagram zimefikia wapi na chanzo ni nini mpaka akafungia akaunti zako Moni. Karibu.
Harakati za kurudisha account ya Instagram zinaendelea na kuweza kuappeal kutoa hizo information ambazo wanatuuliza, umeelewa? Lakini kwa mpaka sasa hivi hatuwezi tukawa specific kuongelea ni kwamba chanzo ni nini, kwamba hiyo tatizo la Instagram. So kutokana na siku zinavyoenda, we decide kuwa na hiyo alternative page ambayo ni Malume Central, ambayo pia ukisearch Moni Centrozone utaiona, na kwa ajili ya watu kuendelea kutoa update, kwa sababu waandishi wa habari na watu wengine, marafiki na watu wengine ambao wanataka kuendelea information, kuzingatia tuna nyimbo mpya na vitu kama hivyo. So we hope for the best. Kwa imekuwa ni changamoto, imekuwa ni wiki ya changamoto.
Bwana Moni, Q Chief ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Malume, amemshirikisha Rapture, Chidi Benz, lakini chorus aliyoitumia ni ile ambayo ulioimba, ambayo aliimba kwako wewe katika ngoma yako ya Dr. Malume. Vipi, kuna mawasiliano yoyote ya kabla ya hii ngoma kurekodiwa na kabla kuachiwa kwa hii ngoma, na vipi kuhusiana na swala la copyrights, mtashare percent ama inakuwaje hili swala?
Siwezi kucomment kitu chochote kuhusiana na Q Chief kuachia nyimbo ya Malume au kutumia chorus, na nafikiri nimewahi kuona mara moja mbili akifanya chorus kwa mtu mwingine then anaitumia. Kwa hiyo as long as hiyo chorus tulifanya kwenye ngoma yangu na yeye ameona pia anaweza akaitumia kwenye ngoma nyingine, kwangu mimi nimeona sio mbaya, as long as yeye ndo alitunga na vitu vingine kama hivyo, melody zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi hapo siwezi nikasema ati naweza nikaweka strike yoyote kuhusiana na hiyo project. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimebless.
Hebu tuweke kitu sawa hapo. Idea ya chorus kwenye Dr. Malume ilikuwa ya nani sasa? Ilikuwa ya kwako au ya kwake? Na je, mmesha solve Matatizo kati yenu? Maana huenda ndio ikawa sababu hii Bandago.
Idea ya chorus ya Malume ile ni Malume is a nickname ambayo mimi naitumia muda mrefu. Kwa hiyo the idea ya kuimba melody na kila kitu alitunga mwenyewe Q Chief, umeelewa? Kwa hiyo jamani, siwezi kusema tu kwamba mimi niliimba pale nikaenda nikamuimbisha, hapana. Yeye alivibe, umeelewa? Piga melody kali, chorus ikawa kali kama vile mimi nikatumiwa uso bwana ndo nikaua. Kwa hiyo it is what it is.
Sawa, hayo ndo ambayo yanaendelea kati ya brother legendary mwenyewe Chila na mdogo wake Moni Centrozone. Mimi naamini hamna kitu kitatokea kibaya hapa. Naamini kabisa hakuna kitu kibaya kitatokea hapa.
Na kwa kuwa kama Moni yeye anazungumza kauli kama hizi, ina maana ni inaonekana kwamba hakuna hajakwazwa na jambo hili, tofauti na ambavyo maoni wengine ambao wanaweza kuhisi. Kwa mfano hata mimi kwa upande wangu nilikuwa naona sasa itakuwaje? Bwana Malume, inawezekana kutokea lolote, mvutano wote, msigano kwa jinsi unavyosema mwenyewe. Lakini kama ni iko hivyo sawa. Na nadhani kumbukumbu ya ile ngoma ambayo nilikuwa naikumbuka inawezekana ilikuwa ni ile ya Wiper ile, labda umetoka Nairobi umekuja kwenye hii house party. Kitu kama kumbukumbu yangu imeniweka vizuri kuhusiana na wimbo ambao pia alishawahi kufanyika kitu kama hicho. Lakini sawa, vizuri kama imeridhisha. Kuna watu pia wametoa maoni kuhusiana na hii chorus ambayo imechezwa kwamba wameona kwamba alichokifanya kwa Moni Centrozone imekuwa ni kali zaidi ya alichokifanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasikiza zote na ukaweza kuona pia wamejaribu kuzifananisha kwamba ipi imekuwa bora zaidi au ipi ina sound vizuri zaidi.
Sasa hapo si sikio la mtu.
Ehe, na ndio wanasema kwa hiyo ni sikio la mtu ambalo kuna kimefanyika mara mbili, lakini pia kuna ambao wamekiona cha huku bora na kingine si bora. Umeona eh? Na maoni yako pia kwa ambao umezisikiliza, unaweza ukatutupia maoni yako ukaweza ukaona je, umevibe na ipi, ipi imekuwa kali ambayo ni fresh pia.
Sawa, haina noma, tunavuta pumzi.